Inasema muamini Mungu na muamini na hata mimi Yesu. Bwana asifiwe. So nikamquotia hiyo. Wakati alisikia hiyo akatoroka. Bwana asifiwe.
Amen.
Akatoroka na kaenda. Kwa maana aliona mimi ni Illuminati, mimi ni mtu wa giza, mimi nataka yeye akufe kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yeye alikuwa anataka friendship. Nikamuuliza, what kind of friendship do you want? Akaniambia, mimi nataka tu urafiki tu, urafiki tu. What kind of friendship do you want? Akaniambia ile ati naweza pata kitu na wewe upate kitu. Nikamuuliza, ni ile tunaitanga friends with benefits? Akasema something like that. Nikamwambia, it's okay. Unaweza ukanifia mimi? He, kashindwa huyu ni mtu aina gani? Nikamwambia kama unaweza kukufa kwa ajili yangu mimi niko sawa. Akaniambia wewe ni Illuminati, wewe si mtu mzuri. Bwana asifiwe. Ndio nikaanza kumwambia kuna Bwana Yesu ambaye alinifia mimi. Huyo ndio a real friend, huyo ndio a good friend. Huyo ndio rafiki wa kweli. Huyo ndio rafiki mwenye dhamana kwangu. Wewe ambaye huwezi nifia, potelea mbali. Wewe mzungu, wewe na pesa, I don't care. What is money? So I think ni hawa sijui kama ni tapeli ama mzungu, but ni hawa ameweka sura ya mzungu, lakini unajua online kuna wakora. Anaweza jifanya mzungu, kumbe ni Mwafrika halisi. Na kumbe ni Mjaluo kutoka kule. Bwana asifiwe. Ama Mluya kutoka kule, amevalia tu sura ya mzungu. Bwana asifiwe. Na pia kuna wale wazungu ambaye pia wanatumia watu vibaya. Bwana asifiwe. So ikawa sasa nikamsomea neno, na wakati nilimsomea akaona hapa kuna hatari na akatoroka. Bwana asifiwe. Lakini nilimpatia neno nikamwambia Yesu ndiye njia ya kwenda kwa Baba. Huwezi penda Mungu kama humpendi Yesu. Kama humpendi Yesu wewe umepotea tayari. So acha tuingie kwa somo letu la leo. Ilikuwa tu by the way. Simama imara umtetee Bwana Yesu. Simama imara umtetee Bwana Yesu. Simama imara umtetee Bwana Yesu. Mtetee Yesu naye atakutetea. Ukiwa njiani mtetee Bwana Yesu. Ukiwa shuleni mtetee Bwana Yesu. Ukiwa kazini mtetee Bwana Yesu. Mtetee Yesu naye atakutetea. Hebu tuimbe wote. Simama imara umtetee Bwana Yesu. Simama imara umtetee Bwana Yesu. Simama imara umtetee Bwana Yesu. Mtetee Yesu naye atakutetea. Ukiwa kazini mtetee Bwana Yesu. Ukiwa shuleni mtetee Mahali popote mtetee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mtetee Yesu naye atakutetea. Amen. Kwa hivyo nilikuwa kwa harakati za kumtetea Bwana Yesu hiyo siku na akatoroka. So bila kupoteza wakati tuingie katika somo letu la leo. Tutaingia ambia mwenzako Yesu ndio mkate wa uzima.
Yesu ndio mkate wa uzima.
Yes. Jesus is the bread of life. Jesus is the bread of life. Yesu ndio mkate wa uzima. Yesu ndio mkate wa uzima. Yes. Yesu ndio mkate wa uzima. Yesu, Bwana Yesu ndio mkate wa uzima. Jesus is the bread of life. Hiyo ndio kichwa yetu ya leo. Kwa hivyo bila kupoteza wakati tutaingia katika kitabu cha Yohane ama John 6.
John 6.
Tutaingia katika John 6. John 6 tutaanzia 25 mpaka 29. John 6 25 mpaka 29. Nisome tu hapo 25 kwanza.
Nitasoma katika kitabu cha Yohana 6:25.
Yohana 6:25 inasema hivi: Hata walipomuona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa?
Walimwambia, Rabi, wewe umekuja nini hapa?
26.
Achia tu hapo. Mungu Mwenyezi, nimekuja mbele yako jioni ya leo Bwana. Jehova, ninaomba ukanitumie kama chombo cha kipekee jioni ya leo Bwana. Mimi ninapungua ili wewe ukaongezeke. Ninapotea ili wewe ukaonekane Bwana. Jehova, mimi si mhubiri, mhubiri ni wewe Bwana. Nitumie tu jinsi utakavyo, jinsi uwezavyo na jinsi upendavyo. Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu shuka. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. John 6:25 to 29 says, when the people found Jesus on the other side of the lake, they said to him, Teacher, when did you get here? Some kwa Kiswahili.
Yohana 6:25 inasema hivi: hata walipomuona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa?
Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa?
26.
26.
Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni ninyi, mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara,
Yesu akawajibu akasema, amini nawaambieni nyinyi, mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara,
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Achia hapo kwanza. Tunaona hawa ni watu ambao walikutana na Yesu upande mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakawa wanamuuliza, Rabi, ulifikaje hapa? Wakawa wanamuuliza, Rabi, ulifikaje hapa? Kwa maana Jesus is Jehovah Shammah, he is everywhere. Bwana asifiwe. Jehovah Shammah is everywhere. He is ever present everywhere. Unaweza enda mahali yuko pale, uko hapa, yuko hapa, yuko kila mahali. So hawa watu walishangaa. Walikuwa wanashangaa, he, kwani umefika aje hapa? Inawezekana walikuwa na yeye upande ule mwingine. Sasa wakati walikuwa wanavuka upande huo mwingine, ng'ambo nyingine, wakakutana tena na Yesu. Wakawa wanashangaa. Walisahau kuwa he is Jehovah Shammah. He is ever present everywhere, every time. Bwana asifiwe.
Amen.
26 inasema, Jesus answered, I am telling you the truth. You are looking for me because you ate the bread and had all you wanted, not because you understood my miracles. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akawaambia, nyinyi mnanitafuta kwa maana mlikula mikate. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kwa sababu ati mlielewa yale miujiza nilifanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao wakishasaidika wanasahau ule msaada ulitoka wapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati watapata njaa tena, ama wakati watapata kiu tena, ama wakati watapata shida kama hilo, ndio watakumbuka mahali walipata usaidizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa kuna hawa watu ambao walikuwa na Yesu pembe hiyo ingine ama hiyo ng'ambo nyingine. Bwana asifiwe. Na hiyo wakati walikuwa na njaa wakalishwa mikate.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Walikuwa na njaa wakalishwa mikate na wakashiba.
Siba.
Wakati walishiba wakashika njia zao wakaenda kila mtu njia yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa maana walikuwa wameshiba. Hawakupata neno, lakini walikuwa wamepata usaidizi wa kimwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hawakupata neno ambalo lingewajenga, neno ambalo waliishi, neno ambalo lina uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini walipata chakula ambacho kinaharibika. Walipata chakula ambacho kina expire. Bwana asifiwe.
Amen.
Inamaanisha wakati tena walikuja kupatana na Yesu, chakula kilikuwa kina expire. Kama ni mkate zilikuwa imeisha kwa tumbo. Kama si ni chozi walikuwa wameenda. Tumbo zilikuwa empty. Wakakuja tena wakapatana na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na wakaanza kumuuliza, he, tena uko upande huu?
Amen.
Unajua tu mwanadamu akitaka usaidizi anakuwa very cunning. Bwana asifiwe.
Amen.
Kule walikuwa wamekula mkate, wakakuja tena wakakutana na Yesu. Inamaanisha ile mikate ilikuwa imeisha kwa mwili, ilikuwa imeshaenda, walikuwa wamepeleka mahali walipeleka. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wakakutana tena na Yesu. Ni kama tu sisi wanadamu, ukikutana na mtu anakutoleaga fomu, mtu ambaye anakutatuliaga shida zako, Mtu ambaye anakununuliaga lunch, umekutana tena na yeye mahali, utasema he, tena umefika huku. Unaanza kutupa ndoano. Bwana asifiwe. Unaanza kutupa lugha ili akakusaidie tena, akanunue lunch tena, kwa maana huwa ananunua, si ni kweli? Kwa hivyo utamuongelesha vizuri ili anunue, ili atoboke, si ni kweli? So hawa watu walikutana na mtu aliwatolea fomu, walikutana na Yesu ambaye aliwaondolea njaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu ambaye alikutana na shida zao hiyo wakati, wakakutana na yeye tena, wakaanza kumuuliza, Rabi, ni wewe tena umefika upande huu, umefika huku aje? Hao ni wale watu wanatolewanga fomu. Mtu anakuambia pastor, ni siku mingi. Ukisikia anakuambia hivyo jua kuna maneno. Kwa maana hapa katikati ya hii siku mingi alikuanga wapi? Hapo kutafuta. Alikuwa wapi? Lakini juu sasa kumeumana, kumeenda vile kumeenda, mambo imeenda segemulege. Mambo tena si vile ilikuwa inaenda nywe. Amekutana na mtu wa Mungu hapa. Anataka sasa yeye ndiye akupatie story. Bwana asifiwe.
Amen.
Anataka hiyo time yako ulikuwa unakimbizana nayo, ulikuwa unaenda labda mahali. Anataka sasa yeye ndiye akuwe, naweza sema aje? Yeye sasa ndiye akuwe talk of the day.
Talk of the day.
Akuambie yale yote yamemkuta ili ukamsaidie. Kwa hivyo kuna watu kama hao wanasaidika, wanaenda. Wakati tena shida wanapata ile shida tena ndio huyo anarudi pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hawa watu shida zao zilikuwa zimeondolewa, njaa yao iliondolewa, wakakutana na Yesu. Wakajua he, ule mtu wa form ndio huyu. Ule mtu anakuwa na uradi ndio huyu. Bwana asifiwe.
Yeah.
Ule mtu anakuwa na pesa mingi. Ule mtu anakuwa anasaidianga watu. Huyo mtu ukimkuta kwa baa hawezi akakosa kukubaia pombe. Huyo mtu ukimkuta kwa hoteli hawezi kosa kukubaia chakula. Huyo mtu ukimpata mahali lazima hata kulipie fare. Bwana asifiwe. Si mtu mchoyo. Sasa hii siku akakutana na Yesu ambaye hakuwa mchoyo. Wakafurahia sana. Bwana asifiwe. Tuendelee hapo 27 inasema aje?
27 inasema hivi.
Kidogo kidogo kabla usome 27, wacha nirudi hapo nyuma. 26 nasema, Jesus answered, I am telling you the truth. You are looking for me because you ate the bread and had all you wanted. Mnanitafuta kwa maana mlikula mikate na mkasaidika vile mlikuwa mnataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mkasaidika vile mlikuwa mnataka. Lakini si kwa sababu mlielewa hiyo miujiza. Bwana asifiwe. Hawakuelewa miujiza. Hawakuelewa hii miujiza inafanywa aje ama inatokana vipi. Bwana asifiwe. Au hata hawakuwa na shida na miujiza. Au walikuwa na shida na tumbo. Bwana asifiwe. Kama tumbo imeshiba, mimi niko sawa. Si wanasemaga hivyo. Kama tumbo imenyamaza, mimi niko sawa. Siwezi complain. Sasa hawa watu hawakujua kuna siri ya miujiza. Hawakujua hii miujiza inafanywa aje ama inatokana na nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawakutaka kujua mwenye miujiza. Bwana asifiwe. Hawa watu walikuwa tu na shida ya tumbo yao. Ndio maana hawakusimama pale. Walikula na wakaenda zao. Bwana asifiwe. Hawakukuwa wanataka kujua hii miujiza inafanywa aje, ni nini inakosi hii miujiza, inatoka kwa nani? Bwana asifiwe. Unaweza fanya aje ukatende miujiza kama haya? Bwana asifiwe. Kuna siku unaweza pata njaa tena, naweza kumbana na hiyo hali aje. Hawakutaka kujua hiyo. Bwana asifiwe. Ilhali walikuwa na the bread of life. Walikuwa na mkate wa uzima. Lakini hawakutumia time yao vizuri ya kupata kujua hii mkate wa uzima nitafanya namna gani ili nikuwe nayo. Bwana asifiwe. Niwe nayo siku zote. Hawakutaka kujua. They were very ignorant. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako, don't be ignorant.
Don't be
Don't be ignorant.
Don't be ignorant.
Don't be ignorant.
Yeah, usikue, inaitwaje kuwa ignorant na Kiswahili?
usikuwa mtu wa mbishi.
Usiwe mkaidi.
Sio ya mkaidi, usikuwa mkaidi ama mtu wa kupinga pinga.
Yeah, ignorant, yeah, that word.
Usikuwa mbishi, mtu wa kupinga. Ignore.
Hata sikupinga.
Kukataa.
Ignorant. Mtu hata
Kukataa, usikuwa mtu wa kukataa.
yeah. Mtu kama kudharau hivi, haiwezi nisaidia. Hiyo miracle yake inanisaidia na nini? Wewe nipatie mkate niende. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo miracle hainihusu. Haujui hiyo mkate imetokana na hiyo miracle. Mtu wa kudharau kama hicho. Ignorant. Mtu ambaye hajali, that word. Usiwe mtu wa ajali, taka kujua. Taka sana kujua. Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa karibu na Yesu lakini hawakutaka kujua hii miracle wamefanya aje. Ni nini inaweza fanya na mimi nifanye miracle kama hiyo? Hawakutaka kujua. Bwana asifiwe.
Amen.
So 27 inaendelea kusema, do not work for food that goes bad, instead work for the food that lasts for eternal life. Nisome 27 tafadhali.
John 6:27 nasema hivi: msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula,
Twende mtumishi pole pole tafadhali. 27.
msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika,
bali chakula kidumucho
bali chakula kidumucho
hata uzima wa milele,
na hata uzima wa milele. Bwana asifiwe.
ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba,
Ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
yaani Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do not work for food that goes bad. Msitafutane na chakula kinaweza kuharibika. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wanafunzi ama wale walikuwa wanamfuata Yesu walikuwa wanatafutana na chakula kama hicho, kile kinaharibika. Instead, work for the food that lasts for eternal life. Tafuta, instead, fanya kazi kwa chakula ambayo inadumu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa chakula ambacho kinaweza kudumu, kwa chakula ambacho inadumu, ambayo itakupatia uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Chakula ambacho kitafanya kitakunourish spiritually. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale watu hawakuwa wanajua mambo ya spiritually, walikuwa kimwili sana. Ndiposa walikuwa wanakimbizana na mkate. Kama wangekuwa kiroho, wangekimbizana na kujua Yesu, wakutaka kujua zaidi ya Yesu, si ni kweli? Lakini walikuwa kimwili. Ndio maana neno inasema do not work for food that goes bad. Sisi wanadamu tunakimbizana na vitu ambavyo vinapita, vitu ambavyo vinaharibika. Bwana asifiwe. Vitu ambavyo hazina, they don't last forever. Sisi wanadamu tunakimbizana na vitu kama hivi, vitu ambavyo haviwezi vikadumu. Bwana asifiwe. Unakimbizana na mambo ambayo hata haiwezi kukusaidia, mambo ambayo hayana msingi. Tunaacha neno la Mungu, tunaacha neno ambalo linaweza likakutusaidia. Bwana asifiwe. Unaacha neno ambalo hata ukihimiza mtu inaweza ikampatia tena imani tena. Bwana asifiwe. Inaweza ikamwamrisha, inaweza ikamsimamisha tena, inaweza ikampatia light. Bwana asifiwe. Inaweza ikamtoa katika giza ikamlete katika mwanga. Lakini sisi unapata hata kusoma Biblia ni shida, kujua maandiko ni shida, ilhali maandiko ndio
Ndio chakula.
maandiko ndio chakula chetu sisi wa Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia hiki ndio mwongozo ya Mkristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Niambie, Monday to Sunday haujasoma Biblia, unaongozwa na nani? Unaongozwa na nini kama si yule muovu? Ili tumepewa ili kawe mwongozo wetu sisi wa Kristo. Tukisoma hili tutajua mapenzi ya Mungu kwetu ni gani. Bwana asifiwe. Tutaweza kutenda kulingana na mapenzi ya Mungu ama kulingana na maandiko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatutapotea. Unapata tunakimbizana na vitu ambavyo haviwezi zika last forever, vitu ambavyo havina msingi, vitu ovyo sana ndio tunakimbizana nazo. Tunakimbizana na wasichana wadogo, tunakimbizana na warembo, tunakimbizana na pombe kwa baa. Bwana asifiwe. Tunakimbizana na mambo hata haziwezi zikatusaidia. Tunakimbizana na kazi zetu, tumeweka kazi zetu frontline. Bwana asifiwe. Ilhali kuna Mungu ambaye alikuwezesha kupata hii kazi. Huwezi kuwa na kitu kama si Mungu amekupea. Bwana asifiwe. Huwezi pata chochote kama si Mungu ameamrisha ikuje kwako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunajishughulisha na, yani God amefanya vitu zikuwe simple, lakini sisi tunafanya zikuwe complicated. Bwana asifiwe. We make things very complicated to us. So hawa watu, so 27 inasema, do not work for food that goes bad. Instead, work for the food that lasts for eternal life. This is the food which the Son of Man will give you. Bwana asifiwe.
Amen.
Because God the Father has put his mark of approval on him. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Inasema hivi, this is the food which the Son of Man will give you. Bwana Yesu asifiwe tena. Yes. Yesu Kristo ndiye atakupatia chakula hichi. Na atakupatia chakula hichi aje? Ukimkubali tu. Bwana asifiwe. Ukimkubali, ukimwamini, utapokea chakula hicho ambaye ni chakula cha uzima. Bwana asifiwe. Ni chakula ambaye ina last forever. Ni chakula ambacho hakiwezi kikaharibika. Ukimkubali kwa roho yako yote, Bwana asifiwe. Ukimpatia moyo wako wote, aingie kwako ndani, akae nawe, atakupatia chakula ambacho hakiwezi kikaharibika. Wale walikuwa wanamfuata hawakujua hicho, walikuwa kimwili, walikuwa wanatafuta mikate. Hawakujua kuna Kuna ambaye akikupatia chakula ambacho kinadumu utapata uzima wa milele. Hawakujua huyu Yesu alikuwa amebeba chakula ambacho kinadumu, chakula ambacho hakiwezi kiharibika, chakula ambacho kimewekwa muhuri. Bwana asifiwe. Kimewekwa muhuri na Mungu mwenyewe. This is the food which the Son of Man will give you, because God the Father has put his mark of approval on him. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Baba aliweka muhuri kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akamtuma duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamtuma duniani ili aje atufie sisi. Aliwekwa muhuri ili aje atuokoe. Yeye tu ndiye alikubalika kuja kusimamia kwa ile gap. Bwana Yesu asifiwe. Ile gap ili si mimi na wewe tupate kukombolewa. Ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Ni yeye tu aliwekwa hiyo seal of approval. Bwana Yesu asifiwe. Malaika walikuwa, wazee 14 walikuwa, 24 walikuwa. Si ni kweli? Wote walikuwa, lakini ni Yesu tu alichaguliwa. Ni Yesu tu. Na hivi leo unapata mtu anasema sitambui Yesu, simwamini Yesu. Kuna mtu ambaye hataki kusikia habari za Yesu, ilhali ni yeye tu aliwekwa muhuri ili aje atufie sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ili aje atupatie mkate wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ili kumkubali yeye tukapate uzima wa milele, tukapate kumfika kwa Mungu kupitia yeye. Yeye ndio mlango wa kwenda kwa Baba. Yeye ndio njia ya uzima. Na mtu hivi leo anasema hamtambui Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu siku ya leo anasema hamtaki Yesu, hataki kumkubali Yesu. Mpendwa, kubali Yesu ukaokolewe. Kubali Yesu uokoke. Kubali Yesu. Yesu ndio ufunguo wa kila kitu. Bila Yesu hakuna kitu kizuri unaweza ukafanya. Yesu ndio mkate wa uzima. Ukimkubali hautapata njaa tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ninasema hivi, mkubali Yesu. Kubali Yesu aingie ndani mwako, akae nawe ili akawe ufunguo wa maisha yako. Anaweza, yani wewe huwezi kama mwanadamu, Yesu anaweza. Na ataweza tu kukusaidia ukimkubali akae ndani mwako. Ukimkubali tu akutetee. Bwana Yesu asifiwe. Mtetee Yesu naye atakutetea. Mkubali akae na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akae ndani yako. Akule nawe kila siku, kila wakati. Umbebe ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ili nawe ukapate kula mema ya nchi. Inaendelea kusema. So wapendwa, wewe ambaye humtaki Yesu, wewe ambaye hutaki kumkubali Yesu, ninaomba ukamkubali Yesu siku ya leo. Ni yeye tu aliyewekewa
Aliwekewa muhuri.
muhuri. Sio malaika aliyewekewa, sio Musa aliyewekewa, sio Abrahamu aliyewekewa, sio wazee 24. Ni Yesu tu aliyewekewa muhuri. Akatumwa hapa duniani ili aje atufie mimi na wewe. Akatumwa kwa sababu yangu na yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Yesu leo ukimkubali atakufungulia mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo hayaendi, lakini Yesu anaweza yote. Ukimkubali yeye ndio ufunguo. Atakufungulia yale umeshindwa, yale umejaribu kufanya for 40 years. Ni Yesu tu anaweza kufanya. Ni Yesu yuko na ufunguo. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa ukijaribu but you have the wrong key. Kwa maana hauna Yesu ndani yako. Hauwezi ukatoboa mpendwa. Huwezi ukatoboa, huwezi ukafanya chochote. Bila Yesu maisha ni bure. Bila Yesu huwezi fanya chochote. Bila Yesu wewe ni bure kabisa. Hakuna kitu unaweza ukafanya bila Yesu. Jioni ya leo mkubali Yesu. Mkubali Yesu. Mkubali Yesu akutetee. Mkubali Yesu ukapate uzima wa milele. Tutasoma katika kitabu cha Colossians 2:3. Sorry, kabla hapo acha tumalizie hapa 28. 28 nasema, so they asked him, what can we do in order to do what God wants us to do? Nisomee 28 tafadhali.
Yohana 6:28 inasema hivi. Basi wakamwambia,
Basi wakamwambia,
tufanyeje ili tupate kuzitenda
tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
kazi za Mungu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu wakaulizana, wakauliza Yesu mwenyewe, tufanyeje ili tuweze kuzitenda kazi za Mungu? Hawa watu I think waliacha kukuwa ignorant, waliacha kutojali. Bwana asifiwe. Walikuja wakaanza kujali. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa waliuliza swali kama hili, tufanyeje What can we do in order to do what God wants us to do? Tufanye nini ili tuweze kufanya kazi za Mungu? Wakauliza Yesu. Kwa hivyo inamaanisha waliacha kukua ignorant, waliacha kutojali na wakaanza kujali. Ndiposa waliuliza hilo swali. Soma 29.
29 Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu,
Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu,
mwamini yeye aliyetumwa na yeye.
mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mpendwa, unaweza acha kukuwa ignorant siku ya leo. Unaweza acha kutojali. Bwana asifiwe. Unaweza taka kujua huyu Mungu anataka ufanye kazi gani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza taka kujua utampendezaje Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utafanyaje ili uweze ukampendeza Mungu? Kama hawa watu vile waliuliza Yesu, tutafanya nini? Ni kazi gani tunaweza fanya ili tukampendeze Mungu? Nawe hapo mahali ulipo inaweza kuwa hata wewe unajiuliza, utamfurahisha Mungu namna gani? Utampendeza Mungu namna gani? Lakini jibu liko hapa. Yesu akawajibu. Jesus answered, what God wants you to do is to believe in the one who is sent. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu akawajibu, kenye Mungu anataka mfanye ni kumwamini mimi, mniamini mimi ambaye nimetumwa kutoka mbinguni, ambaye nimetumwa na Mungu. Mpendwa, hapo mahali ulipo unasema wewe utambui Yesu, wewe upendi Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uko ignorant. Ninaomba uache kuwa ignorant. Ujiulize ni nini unaweza fanya ili umpendeze Mungu. Na jibu liko hapa. Jibu liko hapa linasema hivi: what God wants you to do, kenye Mungu anataka ufanye ni kumwamini tu Yesu Kristo. Hiyo tu, hakuna kitu kingine. Kumwamini tu Yesu Kristo ambaye alitumwa kutoka mbinguni na Mungu mwenyewe, ambaye aliwekewa muhuri. Bwana asifiwe. Yesu tu ambaye aliwekewa muhuri na Mungu mwenyewe. Hilo tu ndio unapaswa kufanya. Kwa Yesu hakuna formula, hakuna kinyume nyume, hakuna kuinama inama, hakuna sio kukimbizana sijui na nyama, sijui vitu ambavyo waganga wanatuma watu. Hapana, ni kumwamini tu huyu Yesu ambaye alitumwa na Mungu kutoka mbinguni, ambaye alitufia tu sisi, akanifia mimi na wewe ili tupate uzima. Bwana asifiwe. Ili tupate eternal life. Bwana Yesu asifiwe. Kumwamini tu mpendwa, utakuwa umefanya kazi ya Mungu. Kumwamini tu, kuamini huyu Yesu Kristo, utakuwa umefanya kenye Mungu anataka ufanye. Utakuwa umempendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumwamini tu Yesu Kristo, hakuna njia ingine nitafanya ufike kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Jesus ndio mkate wa uzima. Na yeye ndio njia ya kwenda kwa Baba. Bila yeye we are doing nothing. Hiyo mkate unakimbizana kutafuta, unatafuta daily bread. Bila Yesu unafanya zero. Ni kama kupiga bahari deki. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, ninaomba leo uache kuwa ignorant. Acha kupiga bahari deki. Kubali Yesu. Acha kufanya kazi bure. Acha kukimbiza upepo. Kubali Yesu akusaidie. Kubali Yesu akuangazie. Kubali Yesu upate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Colossians 2:3. Colossians. Umefika?
Asante.
Colossians 2:3. Umefika?
Yes.
Colossians 2:3 says, He is the key that opens all the hidden treasures of God's wisdom and knowledge. Nisomee kwa Kiswahili tafadhali.
Wakolosai.
Wakolosai 2 mstari wa 3 nasema hivi, ambaye ndani yake
Wakolosai 2 mstari wa 3 inasema hivi,
yeye hazina zote na hekima na maarifa zimesitirika.
ambaye ndani yake yeye hazina zote na hekima na maarifa zimesitirika. Bwana Yesu asifiwe. So huyu Jesus, huyu mwenye unasema utambui, huyu Jesus mwenye unasema hutaki, huyu Jesus mwenye unasema hauna masaa na yeye, he is the key that opens all the hidden treasures. Yeye ndio ufunguo wa kufungua hazina zote. Huyu mwenye hutaki ndio ufunguo. Ndio ufunguo wa hizo shida uko nazo. Ndio ufunguo wa hazina zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Is the key that opens all the hidden treasures of God's wisdom and knowledge. Yeye ndio ufunguo wa wisdom and knowledge. God's wisdom and knowledge. Bwana Yesu asifiwe.
Hekima ya Mungu na
Yes, hekima ya Mungu na ujuzi, yeye ndio iko na hiyo ufunguo. Sasa wewe unahangaika, hauna hekima ya Mungu na hauna ujuzi na humtaki Yesu. So what do we do, mpendwa? Utafanya nini? Si utahangaika tu mpaka mwisho. Hauna ujuzi wa Mungu na huna hekima ya Mungu. Na unasema hutaki Yesu. Na Yesu ndio yuko na funguo. Bwana Yesu asifiwe. Yuko na hekima, yuko na ufunguo wa hekima na ujuzi wa Mungu. Na wewe unasema humtaki. Utasaidika aje? Si utahangaika mpaka mwisho wa dunia. Si ukubali tu huyu Yesu. Si ukubali Yesu ni mwana wa Mungu. Si ukubali ni Yesu aliyewekwa muhuri ili aje akusaidie wewe, ili akufie wewe, ili upate uzima wa milele. Si ukubali tu Yesu ndio mkate wa uzima. Si ukubali tu Yesu ndio ufunguo. Yesu ndiye ako na ufunguo. Si ukubali tu hiyo. Ukikubali hiyo mpendwa, utaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Utapata kuokoka. Kwa maana yale shida unayoona sahihi hautayaona. Utakubali Yesu na atakupigania na atakushindania. Kubali Yesu mpendwa. Yesu ndio yuko na keys, all the keys of all treasures. God's wisdom and knowledge. He has all the keys. Huyu Yesu tu, hakuna mtu mwingine. Hakuna jina lingine tulipewa. Ni jina la Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kubali Yesu mpendwa. Wacha kusema utambui Yesu. Wacha kusema dini yako itambui Yesu. Wacha kusema wewe tangu uzaliwe hujasikia habari za Yesu, ati haumjui wala haumtaki. Bwana Yesu asifiwe. Kubali Yesu. Kubali Yesu siku ya leo ubadilishe maisha. Kubali Yesu upate ufunguo wa maisha yako. Kubali Yesu upate ufunguo wa uzima wa milele. Yesu tu ndiye yuko na ufunguo. Tutasoma haraka haraka Ephesians 1:19 to 20. Ephesians.
Waefeso 1:19 nasema hivi.
Tutasoma Ephesians 1:19 to 20. Ehe, soma kwa Kiswahili.
Waefeso 1:19 mpaka 20
Waefeso 1:19 mpaka 20 inasema hivi,
inasema hivi: na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu,
twende polepole mtumishi.
na ubora wa ukuu wa uweza wake
Na ubora na ukuu na wa uweza wake
ndani yetu tuaminio,
ndani yetu tuaminio,
jinsi ulivyo
jinsi ulivyo
kwa kadiri ya utendaji wa nguvu
kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
za uweza wake. 20
20.
Aliyotenda katika Kristo
Aliyetenda katika Kristo,
alipomfufua katika wafu,
alipomfufua katika wafu,
akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Amen. Amen, amen, amen. Kizungu inasema hivi, Ephesians 1:19-20 says, and how very great is his power at work in us who believe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambayo tunamwamini tuko na nguvu, tuko na great power in us. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambayo tunaamini kwa jina la Yesu, sisi ambayo tunaamini kwa Yesu mwenyewe, tuko na nguvu, nguvu kubwa, si nguvu kidogo. Nguvu kubwa iko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. And how very great is his power at work in us. Nguvu kubwa iko ndani yetu, inafanya kazi ndani yetu. Sisi ambao tunaamini tuko na nguvu za Yesu, nguvu ambayo zilimfufua, zikampeleka, zikamweka katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hizo nguvu ndio ziko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ambaye unajihitanisha na Yesu, wewe ambaye umekubali Yesu, usijidharau. You can do all the things. You can do all things through Christ who strengthens you. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kigumu kwa mtu ambaye anamwamini Yesu. Hakuna kitu kigumu kwa mtu ambaye anaitanishwa na Yesu. Kwa maana zile nguvu zilitumika kumfufua ndizo mpaka sasa ziko ndani mwetu, ndio zinafanya kazi ndani yetu. Bwana asifiwe. So usijidharau, usijidunishe, usijione uko chini. You have great power in you. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unajihitanisha na Yesu, you have great power. You can do so much. You can do so many things. Unaweza fanya mambo makubwa yale hata Yesu mwenyewe hakufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana umebeba zile nguvu ambazo zilimfufua, zikamtoa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Zikampeleka kwa mkono wa Mungu Baba, mkono wa kuume, zikamsit hapo, zikamweka kakaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Hizo nguvu ni za ajabu, ni nguvu ambazo usipuuzilie. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau, you can do so much with the power of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaendelea kusoma. And how very great is his power at work in us who believe. This power working in us is the same as the mighty strength which he used when he raised Christ from death and seated him at his right side in the heavenly world. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nguvu hizo hizo zilimfufua Yesu. Hizo hizo hazikwenda mahali, ziko ndani yetu. Kwa hivyo mtumishi mpendwa, kama unajiitanisha na Yesu, usijidharau. Usikubali shida ikukalie. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali mambo ati yakukalie. Uko na nguvu. Kama hiyo nguvu ilimfufua Yesu, sembuse hii shida unaona saizi, sembuse mapito ambayo unapitia. Ni kuamurisha tu na mambo inakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana uko na nguvu kubwa, uko na nguvu nyingi, uko na mighty power. Bwana Yesu asifiwe. Mighty power. Big, hata sijui niseme nini. You can do so much. Bora unaitanishwa na Kristo, bora umemkubali Yesu, hakuna kenye huwezi fanya. Inaendelea kusema 20 inasema, which he used when he raised Christ from death and seated him at his right side in the heavenly world. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu hana ubaguzi. Ile nguvu alitumia kum resurrect Christ ndio nguvu tu iko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu kubwa, nguvu yenye inatenda maajabu, nguvu ambayo inatenda mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo inafanya ishara inaonekana, miracles and wonders. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguvu ndio tuko nayo. Kwa hivyo don't underestimate yourself. Ukiitanishwa na Yesu usikae ati baridi baridi, hapana, changamka, because you can do all things through Christ who strengthens you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza fanya kila kitu. Ndiposa akasema wakati alikuwa anaenda mbinguni akasema, itisheni chochote kwa jina langu nanyi mtapokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina lake tuitishe chochote na tutapata. Bwana Yesu asifiwe. So nikimalizia tutarudi kwa John 14:1. John 14:1 hapo 1 tu pekee.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Msifadhaike moyoni mwenu.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Msifadhaike moyoni mwenu.
Mnamwamini
Na muamini.
Mnamwamini Mungu.
Na muamini Mungu.
Niamini na
Mniamini na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa hivyo neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohane 14 mstari wa kwanza. Do not be worried and upset. Usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. Wala usifadhaike. Jesus told them, Yesu akawaambia, msifadhaike. Kenye mnapaswa kufanya, believe in God and believe also in me. Bwana Yesu asifiwe. Muamini Mungu na mniamini hata mimi. Muamini Mungu na muamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unasema unamwamini Mungu na umwamini Yesu, umepotea. Kubali kumwamini Mungu na umwamini Yesu Kristo pia. Kwa maana maandiko inasema, do not be worried and upset. Usihuzunike wala usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. Jesus told them, Yesu akawaambia, believe in God, mwamini Mungu na and believe also in me. Na hata mimi mniamini, na hata Yesu mwenyewe mumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Yesu na Mungu ni mmoja. He is in the Father and the Father is in him. Bwana Yesu asifiwe. Yesu na Mungu ni wako moja, ni one. God is one. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ambaye unasema umwamini Yesu, ninakuongelesha siku ya leo. Ujumbe umekuja, ninaomba usifanye moyo wako ukawe mgumu. Ukisikia sauti ya Mungu, naomba ukasikie. Ninaomba ukakubali. Ninaomba ukakubali Yesu ni Bwana. Ukakubali Yesu ni Mwokozi. Ukakubali ni Yesu tu aliwekwa muhuri ili aje akakuokoe wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu tu alitoka mbinguni ili aje kwa ajili yangu na wewe. Kubali Yesu siku ya leo mpendwa, ukabadilishe maisha yako, ukapate uzima wa milele. Kwa maana Yesu tu ndio njia ya kwenda kwa Baba. Yesu tu ndio njia ya kwenda kwa Mungu. Yesu tu ndio mkate wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia, Tutasoma John 14:12 to 14. Yohane 14 12 to 14. Yohane 14
John 14
12
12 nasema hivi.
utasoma mpaka 14.
Yohana 14:12 nasema hivi.
Inasema hivi, sorry.
Amini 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 nawaambia, yeye aniaminie mimi,
Amini amini nawaambieni, yeye aniaminiaye mimi,
kazi nifanyazo mimi
kazi nifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam,
yeye naye, naam, na kubwa kuliko hizo
makubwa kuliko hizo atafanya,
atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
kwa kuwa mimi ninaenda kwa Baba. Soma 13 mpaka 14.
13 nasema hivi, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
13 inasema hivi, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, ndilo nitafanya,
hilo nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Malizia 14.
14, mkiniomba neno lolote kwa jina langu
Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
nitalifanya.
Amen, amen. John 14:12 to 14 inasema, I'm telling you the truth, those who believe in me will do what I do. Yes, they will do even greater things because I'm going to the Father. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anasema, Yesu akawaambia, wale wote ambao wananiamini watafanya mambo makuu kuliko hata yale nilifanya, kuliko hata yale niliyatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana mimi ninaenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana alijua kazi lazima iendelee, na kwa maana Mungu hana ubaguzi. Hakusema tukae na Yesu hapa physically daima, ilhali kuna apostles, kuna watumishi, kuna mapasta ambao wanaweza endeleza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu si mchoyo, kwa maana zile nguvu Yesu alikuwa nazo ndizo ziliwekwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndizo ziko mpaka sasa. Ndiposa Yesu akasema, mimi ninaenda, lakini nyinyi mnabakia, lakini mtafanya makubwa kushinda hata yale nilifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana Mungu hana ubaguzi. Yesu hakuenda na pawa zote, hakuenda nazo, ziliachwa kwetu, tuko nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo don't, usijidharau, usijiweke chini. Wewe ambaye umemkubali Yesu, wewe ambaye unaitanishwa na Yesu, wewe ambaye unamwamini Yesu, usijidharau. You can do so many great things. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza fanya mambo makubwa yale Yesu hakufanya. Yale Yesu hakufanya, wewe unafanya. Yesu hakuponya watu na vitambaa. Tunaona Petro alikuwa anaponya watu hata na vitambaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni after Yesu ameenda. Yesu amepaa ameenda mbinguni. Tunaona Petro akifanya miujiza mikuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So huyu Yesu ambaye tunaitanishwa na yeye, hilo jina lake, tukiitisha kitu chochote kwa jina lake tunafanyiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alituachia jina, hakukuwa mchoyo. Alituachia jina, alituachia ufunguo ambao ni jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa anasema ask anything in my name and it shall be given unto you. Nikimalizia inasema and I will do, and 13 inasema and I will do whatever you ask for in my name. Nitafanya chochote mtaitisha kwa jina langu. So that the Father's glory will be shown through the Son. Ili utukufu wa Mungu ukaonekane kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
14 inamalizia kusema if you ask me for anything in my name I will do it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuitisha tu chochote kwa jina la Yesu unapata. Yaani ametupatia ufunguo. Wakristo tusikae wajinga, tuache kung'ang'ana. Ilhali tuko na ufunguo. Jina la Yesu ni ufunguo. Itisha chochote na jina la Yesu unaenda kupokea. Chochote, itisha chochote kwa jina la Yesu unaenda kupokea. Wale watoto wa Skewa wakaamuru mapepo kwa jina la Yesu na zikatoka. Na wa mapepo wakati waliona hawa watoto wameitisha, wametutoa kwa jina la Yesu, ilhali hata hawako na Yesu, hawako wanamjua Yesu vizuri, lakini wametutoa.
Na wako na yeye.
Wakasikia vibaya, wakaanza kurarua wale watoto, wakaanza kuwaguaruza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha nini? Jina la Yesu liko na nguvu. Jina la Yesu ni ufunguo. Jina la Yesu ni ufunguo wa hidden treasures. Bwana Yesu asifiwe. Ni ufunguo. Wewe unaitisha tu chochote tu kwa jina la Yesu na unalipokea. Kwa maana Yesu si mchoyo. Akatuachia ufunguo. Akasema itisheni chochote, ninaenda kwa Baba.
Na mtafanya makuu kushinda yale nilifanya. Na muitishe chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina langu na mtapokea. Sijui tunahangaika nini wapendwa. Sijui sisi Wakristo mbona tunahangaika sana, ilhali tumepewa funguo. Tukiita tu jina la Yesu mbingu inafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako tumalize. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Shida zote zitapita, lakini neno, utajiri wote utapita, lakini neno.
Itasimama. Itasimama.
Kwa hivyo kubali Yesu, simama na neno la Mungu. Neno ndio liko na uhai, halitaisha. Neno linasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu aishi. Yesu ni jana, leo na milele. Na Yesu mwenyewe ni neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In the beginning there was word, and the word was with God, and the word was God.
God.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe ni neno. Neno litasimama. Mambo yote yatapita, shida zitapita, utajiri zitapita, mambo yote yataisha, lakini neno litasimama. Barikiweni sana.
Amen, amen, amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Hakika